And then this is how you do this part. This is how you do this part. There are two ways of doing this part. There is a shortcut and there is a long method. This one is solo, all right? That's the longest method. So which one should I teach? The shortest one or both? The shortest one is this one. The shortest one hata usongangi mbali ni hapa tu. And then this is what you do. I think I should go with the shortest one kwa sababu unajua ni tutorial, the shortest one. Sawa. Alafu utatafuta tu hizo notes, hizi notes zote zina hapo tu ndani. Alright. So this one comes from the pattern 3 of the pentatonic scale. Sawa. Now what you do, and nime explain hapo sana. This is what you do. This is what you do. On fret number 13, 14, string number 2, fret number 13, 14. Play it like this. Fret number 13 and 14, string number 2, just focus on string number 2. We are starting with fret number 14, then go play fret number 13, then again 14. So you have, then ya mwisho 13. So you have 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sawa. So you have, after that, I want you to go to fret number 15, play string number 3. I want you to go to fret number 13, play string number 3. And then I want you to go to fret number 12 of string number 3. So sahi tunacheza tu string 2 3 2 3. So tunaenda kwa string nyingine ambayo number 4. So get, umepata hiyo? Though hapa kuna technique. Hapa kuna technique. Of which technique unafanya hivi. Pull off. The secret is pick the G note, string number 3, 12th fret, and then as the G note still produces that sound, play the AB note, fret number 13, third string. So ikiring unaweka hiyo. Umeelewa? So we have we are going to the next string, which is string number 4. That's the F note, fret number 15, string number 4, F note. Play that one. We are going to the EB note, fret number 13, string number 4. So you have ama. So tumeanza. Usijali na explain. Sorry. Tumefika hapo, si ndio? Panda shuka chini, shuka chini kabisa, enda kwa string number 5.
String number 5, 13th fret, cheza A note. No, cheza B, B sharp, cheza B, B note. Sorry. Yeah. Cheza B, B note. Sawa, cheza B, B note, fret number 13, fifth string, and then cheza C note, fret number 15, fifth string. So that ikuletee original note, but technique hammer on. All right, it's just a matter of yani to the sense of ear, okay, the sense of ear. So let us continue with the lesson. Are you enjoying the lesson? So let us continue the lesson. So it's like we are almost done. It's like we are almost done. So tuende kwa climax. Alright. Tuende kwa climax. Na kama munataka effects zenye nimetumia ni very too simple, ni effects za 7 pia nitawaekea hapo kwa description. Manze huo usisahau kuangalia hapo kwa description, kuna vitu za maana maana nimeweka hapo hivyo yenye labda itakuguide, maybe itakusaidia kama kuset pedal inakushinda na labda nimefanya tutorial fulani na sound fulani ama tone fulani kwa pedal, nitakuwekea tu hapo utaona. Usiai assume description, hapo kuna vitu mob. Sawa. So let me show you how to do this climax. So climax, now we are changing the progression. Kumbuka niliwaambia progression itakuwa inaongezeka. I want you to go to come to the, you see the shape that you are playing here, EB octave higher. Though siku explain hiyo shape ni gani. Hiyo shape inachezwa hivi. First finger, third fret, second finger, fourth fret, second string, third finger, fifth fret, fourth string. All right. I want you to repeat this shape on these frets respectively. Fret number 15, fret number 16, and fret number 17. So that you sound like this. Kama uko unaweza kata hiyo kidole ndogo kuonyesha already tuko na hiyo note ya EB hapa kwa kidole ya pili, sawa? 16th fret kidole ya pili already tuko nayo hapa, but unaweza iongeza hapo ikiwa low, ikiwa high ndio hii, but ikiwa low ndio hii. Pinky finger 18th fret 5th string, sawa? Ndio hii sasa hapa. Umesikia? Umesikia tofauti? Ni tofauti ni pitch yake, sauti. So first nakuonyesha progression sasa ya climax. Aya, progression ya pili tunaenda repeat this shape, hii shape ya EB, repeat it on fret number 16, 17, 18. This shape vile umeshika hapa, repeat it on fret number 16, 17, 18. Go back to your original key. I want you to repeat again that shape, this shape. I want you to repeat it on fret number, it was 16, 17, 18. I want you to repeat it on 18, 19, 20. So that you have Unasikia? Unairudia hivyo. Umeelewa sasa? So that is the progression. So I want you, bado tunaongeza progression. Twende. Tumefika kwa fret 18, 19, 20. So from 18, 19, 20, put your first finger on fret number 8, number hiyo 20. Cheza one chord progression, of which one chord progression. So hiki tumeingia, wacha kwanza nimalize hapa like that. So Ndio usipotee, usichanganyikiwe nini tunafanya, tunafanya hivi. So nita explain nini tunafanya. If I like nitaingia na ile shape ingine hapa. Yaani ni hivi kwa sababu huku ni finye sana ama ni finyo sana, siwezi toshea. Nafanya hivi, ndio kitu nafanya hapa. Hii ni kitu nafanya hapa, nilionyesha hivi. Sasa kwa sababu pale ilikuwa finyo, singeingia hiyo position kwa sababu inajifinya sana. Unaona? Inajifinya sana. Sawa. So umeelewa? Usipotee ujiulize jamaa anafanya nini? It's the same thing, yani ni octave ndio inabadilika. Yani pitch inaenda juu ikishuka, juu ikishuka. Though hapa iko juu sana. Sasa since umeelewa hiyo, solo sasa inaanzia kwa fret 20, 21, 22. 20, 21, 22. Sawa. One chord progression of which ndio hii. Hiyo note ndio hii. The EB note ndio hii hapa ikiwa na octave ya hali ya juu. Sawa. Kidole ya tatu inaharibu maneno. Tumeelewana? Sasa hivyo ndo progression yetu inaenda. Wacha nirudie progression. Alafu cheza tu one chord. Sawa. Haya, sasa tuanze na gani? Tuanze na hapa. Fret number 22. So I want you to play fret number 22, and then I want you to fret number 22, I want you to play string number 1. Fret number 20, I want to play string number 1. Fret number 22, I want to play string number 2. So you have, and then let me repeat, fret number 22, string 1. Fret number 20, string 1. Fret number 22, string 2. All right, so you have, and then fret number 20, I want to play string 2 and 1. So you have, so, and then I want you to go to the progression. This is how progression from here tulisema ni, si ndio? So that's where I want you to come here. Fret number 16, 17, 18. So after doing 16, 17, 18, play string 1, 2 and 3. All right, twende tena. Mnaona kweli? Twende. Sawa. Kumbuka fret 16, 17, 18. Ndakulebolia hapo kwa screen, utaiona hapo kwa screen nimelabel. So you have, sawa sawa. Last step hapo ni I want you again to go to fret number 20 and pick these notes like this. 1, 1, 2, 3. Pick string on fret number 20, pick string 2 and 1, 2. Pick string 2, 1, 2, 1, and then 2. 1, 2, 3, 4, and then 5. Maliza na string 2. And then I want you to repeat now. That was 16, 17, 18. I want you to do a fret number 18, 19, and 20 again. Nimechoka kukaa mzee. So, and then are we together, guys? I hope you have understood that part. Ukiwa na swali uliza kwa description. Sawa sawa. So that's why nimewaambia it's very important that ndawapatia settings zenye nimetumia hapa. Ni settings tu very simple. Sasa acha nimalize tutorial kwanza. Settings tu very simple. Hakikisha umeangalia tu kwa description. That is kwa wale wenye hawajui kutumia hizi ma settings vizuri. Clean tone yani tu ya 7 tu clean tone. Kazuri tu ka 7.
Unaona? Sasa tunataka tuende kwa distortion, spicing it up. I want us to spice this up with a distortion. Pia hiyo setting nitaiweka kwa description, msisahau kuangalia. Sasa venye utaset, haijalishi unatumia pedal gani, but venye ndai explain design ni kama yani natumia a universal pedal. Sawa sawa, yenye itaingiana na pedal zote zenye watu wako nazo, venye nitai explain. So let me do the last part, climax. Yeah. Amen. Hallelujah. Tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu. Tunamwimbia nani? Hivyo ndio inakuanga, sawa? So I hope you've understood that progression. So hatuongezi progression nyingine, tunachezea tu ndani ya hiyo progression yetu yenye tumepeana. So here it's very easy. Here it's very easy. Let me do a clean tone. Wacha nifanye clean tone kwanza bila hiyo distortion, alafu ndio muelewe. Sawa, so I want you to play, go back to your progression, key of EB, play string number 18, play string number 18, first string, fret number 18, play first string, fret number 16, play first string. So you have, and then fret number 15 again, play first string. So after doing, nataka tu uchangamke tu haraka ufanye. Sawa, again, a hammer, and then now techniques hapa ni mbili. Hammer, pull, hammer, pull, hammer on and a pull off, ama flick off. Sawa. So cheza G note, fret number 15, string number 1. So you have, and then anza tu vizuri tu, kazi safi tu. Then, but when you arrive at the G note, 15th fret, as the note keeps on still ringing, then hammer on the AB note, fret number 16. So that sounds like this. Watu wa rumba si mnanijua tu. Si ati mnanijua. Watu wa rumba si mnajua tu kitu namaanisha. Mnapendaga hizo vitu, hammer-ons na pull-offs. Jaribu tu. Practice makes permanent. Justin Guitar alisema practice makes permanent. Jaribu tu. But after doing lazima uresult mahali ambayo ni fret number 18, second string, F. That's an F. Sawa, so F note, second string, and then fret number 16, EB note, second string. So you have, you have, you have, you have, you have, you have. Are we together? Mnakumbuka ile shape niliwaonyesha? Niliwaonyesha shape ingine hapa. That ka shape. Nikamwambia mnacheza string 3 na 2 peke yake. Alafu na release. I want you to repeat this shape. I want you to repeat this shape here. So here, play string number 3, 2. Hii kidole yako ya tatu sijui utaiweka wapi, but na kuadvise shika nayo pia string ya tatu. So now play string 3 is just this shape, sawa? Hii kidole ndio ni hii shape ya key ya E, ni key ya EB, but nataka utoe kidole cha tatu kwa string ya 4, weka kwa kidole ya Weka kwa string ya tatu. The same same fret tu bado. String ya nne, kidole, string nini? String ya tatu. Sawa. Pinky finger cheza string number 18 F note. So play, cheza string 3 na 2. And then toa hiyo kidole ya pili, kidole ya nne, toa hiyo kidole ya nne and then rudia tena. And then unaona hiyo kidole ya kwanza imeshika string gani? Ya tatu. Though mimi nimeilalisha kwa string 3, 2 na 1, but ni kidole ya tatu sana sana, focus kwa kidole ya, focus kwa string ya tatu, I mean, sorry. Ndio inatoa. So you have so when you're doing this one is called a pivot vibrato. Where is it? Pivot vibrato. Unaona pivot vibrato. Yaani hii kidole moja inaweza fanya wonders kwa guitar, kwa solo sana sana. Sawa, so pivot vibrato. Kuna kitu nilikuwa najaribu hapo ikakataa. Pivot vibrato. So vibrate that string, pivot vibrato. Vibrate that note, which is the AB note. Sawa sawa. So you have, all right, that is the first step. The second step, we are finishing. So saa ile tulianza na string 1, 18th fret. So now I want you to start with string number 2, 18th fret, which is the F, which is the F note. And then so you have string 1, 16th fret, and then repeat that step. Kila kitu najirudia. The only difference here is that step 1 tulianza na, si ndio? But now this part tunaanza na 18th fret second string, and then hizo zingine zinajirudia. So sawa, and then the longest lesson ever. Sawa, so now let us do it with the distortion. Sasa usikie the sound hivi na distortion. Setting msisahau ya hiyo distortion iko hapo kwa nini? Kwa description. So guys, umeelewa? Have you understood? So that is the end of this tutorial, Simba wa Yuda, Kijitonyama Choir. And kabla nimalize, kuna pia hiyo hakuna Mungu kama wewe Yawe. Pia hiyo nilishafanya, iko tu hapo, nimeschedule tu hapo. Sawa sawa. Meanwhile, unaweza tembea kwa TikTok yangu. Kuna matutorials zingine pia sija upload huku YouTube. You can go to my TikTok, there are some of my tutorials not yet uploaded them on YouTube. Mi utanguliza pale kwanza ndo nakuja huku. Sawa. Ama saa zingine nategemea, kuna zingine naweza weka huku nikose kwa kula. So it's better unakaa pia TikTok unakuwa updated on my next tutorials. Sawa sawa guys. So guys, this is the end of this lessons. This is the end of this lesson. I want to see you again in the next lesson. Keep on coming because we have greater things ahead.
Tutorials moto moto. These ones will never find them anywhere. They are exclusive to Daddy the Guitarist Official. Please guys, kindly subscribe, kindly share, like, comment. Kwa comment you can ask questions. All right. See you in the next lesson. Bye bye. Simba wa Yuda ananguruma. And then